بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 28 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1446, kabla ya kuingia katika darasa leo au usiku wa leo, kuna jambo nataka kuliweka wazi ambalo kwa kweli kila mwaka unapofikia wakati kama huu, unapoingia mwezi wa Rabiul Awwal, ndiyo da'wa ya makhurafi hufufuka. Lakini katika wakati mwingine ma lahum his, sababu ni da'wa iliyojengewa na jahal na watu kupeleka dini kwa fikra zao na akili zao, na da'wa yoyote ambayo imejengewa juu ya jahal na watu kutotafuta ilmu iliyo na manufaa ndani yake, natija yake huwa ni hizi shubuhat ambazo mara nyingi zatajwa katika mwezi huu. Lakini alhamdulillah, sababu miaka iliyopita kuna mambo walikuwa wakiyataja, na kwa kuwa ahlus sunna as-salafiyun khassa, walillahi alhamdu wal minna, jazahumullahu khairan, wako bil mirsad, wako chonjo na shubuhati hizo wanazozitoa al-khurafiyun. Mwaka huu wamezipunguza, bimaana zile walizokuwa wakizitaja, kwa sababu ilikuwa ni aibu mwaka jana, kila wakitoa ilikuwa ikijibiwa, ikawa ni aibu kwao, kwa hiyo wakapunguza kidogo. Lakini tukaona kuwa mwaka huu pengine labda pamoja na bid'a zao kidogo watakuwa na akili, watazungumza maneno ambayo yaingia akilini, labda pengine watafundishana adabu za kuingia chooni, watafundishana adabu za kula angalau wafahamu, watafundishana adabu za kuingia nyumbani, kutoka. Ni mambo muhimu haya ambayo wengi katika watu hawayajui. Ilikuwa wafundishe vitu kama hivi ambavyo watu waviona ni vidogo, lakini vina umuhimu sana. Lakini la, wamekataa isipokuwa kuzungumza maneno ambayo hayana msingi wote katika dini. Katika jambo ambalo safari hii limezungumzwa na naona klipu imeenea sana ya bwana mmoja wa kule Mambrui, sahau jina umuita nani, lakini akazungumza kuwa apima yeye kwa akili yake ni usiku gani ulio bora, usiku wa kuzaliwa au usiku wa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ama Lailatul Qadri. Akatoka na natija kuwa usiku wa kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mbora kuliko Lailatul Qadri. Ingawa anaweza kusema kuwa si yeye wa kwanza alisema haya, yani wako mabwana zake wakubwa zake ambao kabla ya hapo waliyesema maneno haya. Na shubuhat au naweza kusema vile vichekesho ambavyo wamevitoa pale, wale watu maskini waliokaa pale chini wakawa wajibizana naye, ni kweli, yani kama ni kweli anaunga mkono, akisema kitu wamaliza, basi tunga tunga pale, akafanya zile sarakasi zake pale mbele, waongojea dalili moja tu Inayotaja hilo jambo hakuna. Dalili moja tu hakuna. Yataka tufahamu kuwa usiku wa Lailatul Qadr, Lailatul Qadri lailatun adhima, ni usiku mtukufu sana. Musiwe makhurafi mtakuwa ni sababu ya Waislamu kuudharau huu usiku. Makhurafi, msijaribu kutuharibia dini yetu. Msijui hawa watu wasoma vitabu gani. Kama ni Qur'an hakuna maneno haya yanazungumza. Kama ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika hakuna. Sasa sijui wao wasomea wapi. Lakini haya mambo hayakutajwa la katika kitabu cha Allah wala katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lailatul Qadri sha'nuha adhim, jambo lake ni adhimu katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala asema inna anzalnahu fi lailatin mubarakah, hakika tumekiteremsha kitabu hiki Qur'an katika usiku uliobarikiwa, kwa nasi ya Qur'an. Inna kunna mundhirin, hakika sisi ni waonyaji. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akisema hakika tumeiteremsha hii Qur'an katika usiku wenye cheo, tena ulio na kheri nyingi na baraka nyingi. Hakika sisi ni waonyaji tuliowahofisha watu kwa hii Qur'an tulipoiteremsha. Fiha yufraqu kullu amrin hakim, katika usiku huu hubainishwa kila jambo la hikma. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala katika usiku huu hupambanua yale mambo yatakayotokea katika mwaka ule, katika riziki na ajal na mengineo, katika yale yatakayotokea mwaka huo mpaka itakapokuja tena Lailatul Qadr. Mambo yote yapangiwa hapo. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha sura nzima, sema inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri. Lailatul qadri, angalia rejelea mara ngapi kuonyesha ule usiku namna ulivyokuwa na cheo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lailatul qadri khairun min alf shahr, ni mbora usiku huu wanaoviona kuliko ibada ya miezi 1000, zaidi ya miaka 80 mtu afanye ibada ule usiku mmoja wa Lailatul Qadri, ile ajri anayoipata mja akifanya ibada katika usiku ule ni bora kuliko miezi 1000, zaidi ya miaka 80. Usiku huo ndivyo alivyozungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Fahiya lailatun sharafaha Allah subhanahu wa ta'ala, ni usiku ambao aliyeutukuza ni Allah jalla fi ula. Sasa huku Allah subhanahu wa ta'ala atuambia huu ndio usiku mbora, chaja kutokea kikhurafi kimoja huku kando cha kuambia huu si usiku mbora. Sasa tukusikilize wewe ama tumsikilize Mola wetu? Pengine mtu aweza kusema watumie maneno makali, huyu bwana atakikana akapimwe. Naomba ukweli, sababu kabla ya hapo, wiki iliyopita tumezungumza hapa, alitoa kali zaidi, akasema ukitaka kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam haina haja uende paka Madina kwenye kaburi pale. Ni kweli si sawa kuunda safari kwa ajili ya kwenda kuzuru kaburi la yoyote yule, kama alivyotukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini umekwenda Masjid an-Nabawi, ushafika katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, msikiti ambao huundiwa safari, basi pale pia usiende kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kaburi lake. Asema tafuta sharifu yoyote wewe, ukimwamkua tu kama unamwamkua Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wewe Sharifu wa Mambrui tukutafute wewe, yani tutoke hapa Mombasa twende Mambrui Tukutafute wewe uliyekimbia tembe zako Potrizi, ndio tukusalimie, ili sisi tukishakusalimia wewe na umekimbia tembe kule, hajamaliza vidozi vyake, ndio tuwe tunamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mimi nashangaa wale watu, baada ya hii mimi nilifikiria atafungwa makamba, apeleke hospitali akamalize dozi, apewa tena nafasi. Mimi nawaambia kila siku makhurafi, washikeni wenda wazimu wenu, wawaibisha kweli. Wenda wazimu wenu washikeni, muwafunge kamba. Wallahi mwaka huu alhamdulillah wameaibika sana, mpaka watu wa kawaida wasema sasa munzidi. Haijamalizika ile ya mtu kufufuka kupiga shahada, watu wakasema la, hii sasa kali, sasa mwaletiwa nyingine, to be continued, yani zaendelea, hazijaisha. Allahu musta'an. Wafaa zungumzwe hivi hao sio kuzungumziwa seriously, si watu wa kuchukuliwa serious, kwa sababu they are not serious with their lives. Ni watu hawako serious na maisha yao. Wallahi hawako serious. Yani mtu aweza kuzungumza mbele yako maneno haya na wewe ukakaa chini ukamsikiliza na ukamuunga mkono. Hii Lailatul Qadr jamani, Allah subhanahu wa ta'ala ameusifu usiku wake kuwa ni mubaraka, ulio na kheri nyingi na baraka. Ndani yake ndiyo upangwa mambo ya mwaka mzima yanayotokea. Alafu tumwangalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi salatu wassalam. Kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fi al-ashr al-awakhir min Ramadan ma la yajtahidu fi ghayriha talaban li lailatul qadr. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijipinda sana katika zile siku 10 za mwisho za Ramadhani, kiasi ambacho alikuwa hajipindi katika ibada katika zile siku za mwanzo. Kwa nini? Aitafuta Lailatul Qadri. Sasa kwa nini mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kipenzi chetu, ambaye atutakia sisi umma wake kheri, hakuna kheri isipokuwa ametuongoza, atuongoze sisi katika hadithi ngapi ametaja fadhila ya Lailatul Qadr? Hadithi nyingi. Hata moja basi asituambie kuwa kuna na huu usiku wa kuzaliwa kwangu mimi ni mbora kuliko huu. Iwe mpaka watu wamekhtalifiana hawaujui hata ni usiku gani. Utasema Lailatul Qadr pia yajulikana usiku? La, yajulikana kuwa ni katika masiku 10 ya mwisho. Moja katika hizi siku Mtume sallam akazipunguza kusema mpaka zitafuteni katika nini? Siku za witri. Bali katika riwaya nyingine kuwa arja Laila ni 27, usiku wa 27. Hii haijulikani, hii yao hawa haijulikani. Wala Mtume sallallahu alaihi wasallam lau kama kungelikuwa na ubora huo, mbona hakutuamrisha tufanyie ibada fulani katika siku ile, angalau tupate zile fadhila? Tayib. Na jambo lingine nataka litanabahisho muhimu sana, kwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea sisi katika Lailatul Qadri aina mbalimbali za ibada, tujikaribishe na yeye ndani ya ibada kama hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha mpaka dua, akatufundisha dua gani ikiwa twahisi kwa ile Lailatul Qadri. Wefikiria, kuna mmoja pia khurafi mmemwona azungumza, hawa jamaa mmemwambia mimi they are joking with their lives, nyie muamini. Azungumza basi bwana mmoja, hiyo clip sijui lini nilikuwa naiangalia hivi nikaiona, nikasema jamaa huyu vipi? Anaambiwa Lailatul Qadri ataona mwangaza mkubwa. Nani auambia maneno nyinyi? Wa khurafi, mwangaza mkubwa. Sasa ukiona wewe omba kitu chochote utapata. Yani hao wameathirika na wale, ukiona shooting star wale, unajua wale makafiri, ukiona shooting star wewe omba chochote utakacho, make a wish, sio hivyo eh? Asema sasa yule bwana alikuwa hajui Kiarabu, akasema ras ras, kichwa chake kikawa kikubwa, kisha watu wakacheka. Wallahi alazim hadha kalam, akasema maneno. Sasa kumbe maskini hata hiyo Lailatul Qadri hawana umuhimu nayo, wala hawajui nini, hata hawaelewi kitu gani.
Aona ati kutakuja sijui mwangaza gani, sijui kitu gani, alafu mtu fulani ndo atakuwa iwe iona sijui nini. Ni usiku tu apita, huwezi kujua usiku huko. Ndio kuna alama alizotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kuhakikisha kuwa ni leo, hakuna mtu anaweza kusema, hakuna mtu ajua ghaib kuwa ni leo. Alama zaonyesha kuwa leo tutarajia hiyo hivyo, lakini kwa kukata basi ingelikuwa baha yallah, tumeona usiku wa 21 nuru kubwa, kisha tulivyoiona basi ile ubakia tupunguze punguze kidogo zile ibada tusipate tabu. Lakini watu waendelea kufanya ibada. Kwa kuwa amefanya ibada siku zote 10, haiwezekani kuwa ameikosa, sababu siku zote alikuwa kwenye ibada. Alhamdulillah, neema. Allah almusta'an. Lailatul Qadri mwezi wake wajulikana, yajulikana tena mwezi wa Ramadhani, siku 10 za mwisho. Upande wa kuzaliwa kwa Mtume sallam kuna khilaf baina wanawavyuoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hakutaja jambo hilo katika karne ya kwanza, ikapita masahaba wakaondoka, tabi'in wakaja atba'u tabi'in, mpaka ilivyokuja daula ya al-Ubaidiyun Rafidha, ndio watu wa kwanza waliovumbua kumbe kuna usiku mbora kuliko Lailatul Qadri. Watu wote hawajua, wanaujua Mashia. Juzi namsikia mmoja khurafi, klipu imeenea, nafikiri nyote mmesikia, alalamika kuwa maulidi ya Makadara jamaa waachiwa Mashia. Jamaa ni yao, nyinyi mwaitakia nini? Kwani yenu nyinyi? Si maulidi yao, si nyinyi mwenyewe mwajua kuwa maulidi inaanzishwa na Mashia. Sasa washarudi wenyewe, wapeni bendera yao na nyinyi mfuate nyuma, si mmewafuata? Maulidi ya Makadara wasema yatawaliwa na Mashia, na waambieni wamerudi wenyewe, pioneers ndio wenye maulidi wale, nyinyi mmeiga. Sasa msilalamike, ima muwe na wao pale ama muachie wenyewe, make yao. Sasa hii Lailatul Qadri Allah subhanahu wa ta'ala ametujuza kuwa iko katika mwezi wa Ramadhani, akateremsha sura nzima kueleza fadhila yake. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, na uko sema shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran, ni mwezi huu. Kwa hivyo ikawa ni dalili ya wazi kwa Lailatul Qadri katika mwezi wa Ramadhani. Na zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza katika masiku 10 ya mwisho, kisha akatuelekeza katika siku za witri, bali usiku unaotarajiwa zaidi tarehe 27 kama tulivyotaja. Kwa hivyo Lailatul Qadri ni usiku ulio na tofauti kabisa na usiku wote mwingine. Ndio maana tukaelekezwa katika kujipinda kwenye ibada, kumtaja Allah, kuomba dua, kinyume na usiku wa kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanzo tarehe yake haijulikani, hata mking'ang'ania nyinyi haijulikani, hii jambo huwezi kulikimbia. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo jambo hakulishughulikia kuwa kuna usiku wa kuzaliwa kwake akaweka ibada fulani, la masahaba pia hawakulijua hilo, wala tabi'ina hawakulijua, bali mpaka wapokezi wa vitabu vile vya hadithi wote wale, al-Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim, al-Imam Abu Daud, at-Tirmidhi, Ibn Majah, An-Nasa'i, Ibn Majah, wote hawa hakuna anayejua kitu chaitwa Lailatul Maulid kuwa kuna sherehe fulani wala kuna kitu fulani, hawajui. Yani hili jambo limekuja baada ya wao kuondoka, sio? Umeelewa? Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa mantiki yenu amewakatalia hawa mabwana wakubwa wote hii fadhila, mkaja mkapewa nyinyi makhurafi. Khurafiyun ndo mmepewa. Kwa hiyo bwana, hebu tuacheni dini yetu, msituharibie bwana. Na mkifanya hivyo tutawasimamia hapa tuwaambie Waislamu nyinyi waongo, kama sasa tuwaambia waongo, si kweli maneno yao hawa. Na hili jambo la kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala na hizi ibada wanazozitunga wao, ili hakuna wanaofanya hivi isipokuwa wao. Hizi ni tukus walizozitunga wao, kama vile manasara na mayahudi wanaofanya vitu vyao, na wao pia wafanya vitu vyao walivyovitunga wao. Makundi ya bid'a haya ndio hutengeneza minasaba. Na wewe angalia, Si wameanza kusherehekea tarehe 12, wasema tarehe 12 ndio alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hizo sherehe hazeshi mpaka Ramadhani ifike. Kila siku wasikia kuna maulidi. Sasa hiyo kuzaliwa mara ngapi? Kwenye maharusi hii, kwenye nini, kwenye kuku kule. Sasa hivi kuna listi kubwa, na kuna msikiti hapa Mombasa wasema kila siku, wasema kila siku. Nafikiri watu wa mitai wale, sababu pilao kila siku watafilisika pale, kutolewa kalmati na mitai. Wewe leo utapata mitai na kahawa, kesho utapata kalmati, ambapo kila siku tuko wanabidii. Hata qiyamul layla wafanye hivyo. Ya reto wangelikuwa na bidii katika ibada, wakafanya ibada ambazo mtume wao sallallahu alaihi wasallam amewaamrisha, wawache ibada zilizoamrishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waingie katika mambo yao haya ya kibid'a, wakaweka sheria ambayo hakuiweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi muelekeza watu wapi? Hebu niwaulize, kuna faida gani kuzungumza maneno kama haya? Maufaidisha nini ummati Muhammad nyinyi? Aya gani katika Qur'an iliyosema leila hii ni bora kuliko Lailatul Qadri? Aya gani katika Qur'an? Hadithi gani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema hivyo? Ameketi akiwadanganya watu, azungumza mambo mengine, aulizwa nini dalili ya kuwa wakati ni sharti katika masharti ya swala? Wayasalunaka anil mahidh. Hiyo aya zungumza haidhi wewe, haizungumzi nyakati za swala. Ndio hawa. Iko wapi usiku wa kuzaliwa kwa Mtume sallam ni mbora kuliko Lailatul Qadri? Kisha wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Aya ja wapi kwa wapi? Hii aya sema wama arsalnaka yazungumzia kuhusu nini? Kutumilizwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutumilizwa kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni rehma kwa walimwengu wote, alayhi salatu wassalam. Kwa msimsingizie mtume wetu urongo, hajasema maneno hayo. Wala msimsingizie Allah subhanahu wa ta'ala uongo, hajasema maneno hayo. Na wallahi lau kama hizo aya mnazozisema nyinyi ambazo ziko mbali na mnazozungumza, ingelikuwa hivyo ndio maana yake, basi wa kwanza kutabikisha hilo angelikuwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa wa kwanza kutabikisha. Basi nitakutanabaisha tu hilo. Kwa makhurafi, fanyeni adabu, eh? Fanyeni adabu. Msizungumze maneno ambayo yazungumzwa na watu wamesahau vidozi vyao potrizi. Sababu Waislamu wana akili, watajua na watafahamu. Na mimi na hakika hata baina yao kuna watu wamwambia au jamaa bana nzidi. Salala. Mwanzo huyu huyu simsahau, huyu alikuja akasema babake ni mbora kuliko Saad bin Abi Waqqas. Huyu huyu Saad bin Muadh, afu Saad bin Muadh. Sababu babake ni mbora kuliko Saad bin Muadh. Sasa wakati ule walikuwa wamzuie, mfahamu miaka hiyo walikuwa wamzuie siku zile, wakamwacha. Mara namuona kwenye maulidi jamaa vaa miwani zile nyeusi zile sunglasses zile. Sasa hivi viishiria hivi havikuonyeshi kwa ujamaa taka vidozi. Pengine labda ile maulidi ni usiku, yeye avaa sunglasses. Ni hamuoni kama usi mzima kweli? Na wala sije mtu akaniambia bwana, lakini bwana wewe bwana wazungumza vibaya. Uwe zungumza vipi sasa? Atakubadilisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kama vile yeye azungumza hivyo, atajibiwa hivyo hivyo anavyozungumza. Mazungumzo anazungumza yake mazungumzo mabaya sana, kutaka kutunga dini ambayo hakuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.